Siku ya Januari 26, 2024 ilianza kwa hali ya hewa ya jua. Hakukuwa na mawingu, japokuwa mwezi huu ulikuwa msimu wa mvua za masika hapa mkoani Mwanza. Mwanakwetu alitoka nyumbani kwake, begi lake mgongoni, akielekea katika majukumu yake ambayo siku hiyo yalifanyika katika eneo lenye umati mkubwa wa watu. Mwanakwetu akiuchapa mwendo akitumia TZ Nyayo hatua kwa hatua, mara alisikia sauti ikiita, "Baba, baba, baba, mzee, mzee, mzee." Mwanakwetu alipogeuka tu alikutana na sura ya kijana mmoja aliyevaa sare za shule ya msingi, shati jeupe, kaptura ya rangi ya kaki, chini akiwa amevaa yeboyebo za rangi ya uwaridi, akiwa amepanda baskeli. "Mzee, umeangusha kitabu chako pale juu, twende ukakichukue. Mimi nilikuwa naenda shuleni, nimeona wakati unadondosha." Kweli Mwanakwetu alirudi nyuma hadi alipoangusha kitabu hicho akiwa na kijana huyu mdogo. Kijana akaokota, kumbe ilikuwa ni shajara nyeusi na kumpa Mwanakwetu. Shajara hiyo ilikuwa ya mwaka 2024, ilichomoka katika begi lake ambalo hakulifunga zipu yake vizuri, ikiwa ndani yake kuna nyaraka zake muhimu ya thamani. Mwanakwetu alimshukuru sana kijana huyu aliyejitambulisha kama Renatus Emmanuel, mwanafunzi wa shule ya msingi Mwanegele wilayani Maswa mkoani Simiyu. Kutokana na kitendo hicho, Mwanakwetu alijifunza jiografia ya kijiji cha Mwanegele. Inaonyesha kuwa kijiji hicho kinapakana na kijiji cha Malya kilichopo wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza, ambapo hapo awali Mwanegele na Malya vyote vilikuwa vijiji vya wilaya ya Kwimba mkoani Mwanza. Mwanakwetu alibaini kuwa kijiji hiki kina shule za msingi 4 na shule za sekondari 2 zinazohudumia wananchi wa kata ya Nyabubinza, huku watu wa Mwanegele na Malya wakishirikiana vizuri tangu enzi. Hapa tuna zahanati yetu nzuri, tunapata huduma vizuri, japokuwa awali wahudumu hao wa afya walitusumbua kidogo, lakini sasa hali hiyo imebadilika, tunamshukuru Mungu. Mwanakwetu alibaini kuwa kijiji hiki tangu enzi ni cha wakulima na wafugaji. Awali kulikuwa na wafugaji wengi, lakini ugonjwa wa sotoka ulihatarisha mifugo mingi na wafugaji wengi kuondoka katika eneo hilo. Changamoto ya kijiji hiki anachosoma kijana Renatus Emmanuel, kutokuwepo kwa maji safi na salama. Kijiji hiki kinacho mtandao wa mabomba na chanzo cha maji, lakini maji yanatoka mara chache, hayawekwi dawa yoyote ile kutoka bwawani, yanatoka kama yalivyo.
Mimi ni mmoja kati ya wengi wanaoishi chini ya dola 1. Huduma za afya, elimu bado pia zinajikongoja. Huku maelfu ya wananchi bado wengi maskini, wengine kwao bilioni zaidi wawili. Mfumuko wa bei na huku kupanda kwa mafuta ndio sababu tulio wengi tunapelekwa puta. Kuna nchi hazina bahari wala sekta za utalii, lakini ukicheki uchumi wao bwana umetulia.
Mwanakwetu siku ya leo anasema nini? Kwa hakika kwa umri wa Mwanakwetu amewahi kufanya kazi katika mazingira magumu sana na ya vijijini nchini Tanzania katika vipindi tofauti. Mathalan mwaka 2003 mpaka 2009 aliwahi kuishi kijiji cha ujamaa Isimani, Iringa vijijini mkoani Iringa.
Mazingira yake yalikuwa magumu na upatikanaji wa maji ulikuwa kwa wiki maji ya bomba yalikuwa yanatoka mara mbili. Lakini kizuri, maji hayo ambayo yalikuwa yanatoka mara mbili yalikuwa yanawekwa dawa. Haya ni ya mkoani Iringa. Huu ni mwaka wa 2024, miaka 20 baadaye. Hali ya maji ya wanakijiji cha MWANEGELE ni ngumu. Japokuwa kuna mifumo ya maji, lakini maji hayawekwi dawa yoyote ile. Hiyo ni hatari kubwa kwa afya za binadamu na uhai wa maisha ya binadamu. Shida ya kijiji cha MWANEGELE hiyo hiyo ndiyo shida ya kijiji cha Malya ambacho Mwanakwetu anaishi. Mamlaka husika zinatakiwa kujitathmini kwa kuyaangalia maeneo ambayo yana miradi ya maji. Jamani, wekeni dawa. Hii ni Simiyu na Mwanza ya 2024, jirani na Ziwa Victoria. Watanzania wanakunywa maji yasiyowekwa dawa ambayo hailingani na hata na Iringa ya mwaka wa 2004. Vipi kipindupindu? Vipi magonjwa mengine ya tumbo kwa wanavijiji hawa? Mwanakwetu amfahamu mkuu wa mkoa wa Simiyu, angeweza kumwambia neno, lakini Mungu bahati anamfahamu mkuu wa mkoa wa Mwanza, ndugu Amos Makalla.
Wananchi wanyonge wanakosa haki jambo linapoenda mahakamani kwa sababu ya gharama ya kesi, kwa sababu gharama ya kutembea, nauli kwenda mahakamani. Lengo letu ni kwamba sisi tunarudi kwa wananchi, wananchi wetu wapate platform ya kusikilizwa, ya kutatuliwa matatizo yao kwa wakati.
Anamuomba afuatilie swala la maji katika kijiji cha Malya, yatoke kwa wakati na maji yayo yawekwe dawa. Na viongozi wa Simiyu walitatua hilo la maji ya kijiji cha MWANEGELE, ambapo rafiki wa Mwanakwetu Renatus Emmanuel anasoma. Mwanakwetu anaweka chini kalamu yake kwa heshima zote kwa mwanafunzi Renatus Emmanuel wa shule ya msingi MWANEGELE, ambaye wema wake ulimsaidia kumwongoza kufahamu haya ya shida ya maji kwa vijiji hivi vya Tanzania. Mwanakwetu upo? Kumbuka MWANEGELE ya 2024 sio hata ya Isimani ya mwaka 2004. Mwanakwetu upo? Na kutakia Kwaresma njema, na jina langu ni Adeladius Makwega.
Mimi ni mmoja kati ya wengi wanaoishi chini ya dola moja. Huduma za afya, elimu bado pia zinajikongoja. Huku maelfu ya wananchi bado wengi maskini, wengine kwao bilioni zaidi wawili. Mfumuko wa bei na huku kupanda kwa mafuta ndio sababu tulio wengi tunapelekwa puta. Kuna nchi hazina bahari wala sekta za utalii, lakini ukicheki uchumi wao bana umetulia.